Kasema kwamba baada ya Maalim kutueleza haja ya kushusha tanga na kupandisha tanga, lilitokea vuguvugu kubwa sana la wanachama wetu kuhama na kuingia ACT kwa makundi na hamasa za kushusha mabendera ya chama cha zamani ya Kafu na shamra shamra nyingi za ziara ya Maalim Seif na Mheshimiwa Zitto hapa zikafanywa na shamra shamra, na mwisho akaenda Pemba, na walikusudia wafanye ziara hizo kwenye mikoa mingine huko Tanzania bara. Wakaanza Tanga. Kufika Tanga wakataka kufanya mikutano ya ndani, wakazuiwa. Wakajiandaa kutaka kwenda mikoa ya kusini, nako wakazuiwa. Basi Maalim akaona na iwe inavyokuwa, kwanza tuone kuna kuja nini. Na wakati ule msajili wa vyama vya siasa alikuwa ana dukuduku lake la kisasi na Seif Sharifu, ikawa hata sababu hana. Alipohamia Maalim Seif Sharifu chama cha ACT, ikawa sasa chama cha ACT nacho kiadui wake. Akaandika mabarua ya ajabu kufikiria kwamba apate sababu ya kukifuta chama. Akazungumza mambo hayaelekei kiasi kwamba ikiwa ni kama aibu, maana huko nyuma kama suala ya bendera kushushwa, suala la kadi za wanachama na kupigwa mpaka tukauliwa. 2001 kulikuwa na maandamano makubwa, tukauliwa. Hivi tangu yeye amekuwa msajili watu, nitakifuta chama cha CCM. Lakini hoja zote tangu amekaa yeye kuwa msajili, anachofikiria ni kufuta vyama vya upinzani, ni kuvikandamiza, kufanya anavyotaka. Kwa hivyo wakati ule ikawa ana kalamu mkononi kufikiria akifute chama cha siasa. Baada ya kuonekana kwamba vuguvugu ni kubwa, akaja mtu anaitwa Lange Lugola, ndiye Kangi Lugola, ambaye ni waziri wa mambo ya ndani. Akaja Zanzibar akaitisha mkutano wa ajabu Komba Wapya, akahutubia wanachama, akatudhalilisha kwa maneno na kututisha kwamba hatujui ndevu wala shwarubu wala nani yoyote yule, tia ndani. Kama naibu kiongozi nilikuwa na wajibu kumjibu, lakini nikasema wakati utafika. Kwa hivyo inasikitisha kwamba anatoka waziri Tanganyika anakuja anaitisha mkutano, anatukemea kwamba tusifanye mkutano hata wa ndani. Sasa siku moja nishaulizwa mahali nikasema kwamba sheria wametunga wao, sisi tunafata sheria. Rais akasema hakuna mikutano ya hadhara, kinyume na sheria, kinyume na katiba. Wapinzani wakasema hewa, lakini ruhusa mikutano ya ndani mna. Anakuja waziri anabeba udhaifu wa Masauni, anaubeba yeye Masauni akitaka kujificha, anakuja anatutisha. Sasa mimi narudia tena, haki ya kufanya mikutano ya nje na ya ndani, haki ya kufanya mikutano ya hadhara, yote ni haki ya kikatiba na haki ya kisheria. Na kama wao ni watu wa kufuata sheria na amri walizonazo kwa madola walilonalo, basi wangewaziwia na wa CCM. Lakini CCM fawahisha, sijamsikia Kangi Lugola kuwazuia wala kuwakataza. Yule Polepole ambaye nadhani si Polepole, ni haraka haraka, Anakwenda nchi nzima, wanafanya maandamano, wanafanya mikutano ya hadhara, askari wanawalinda. Sijui kwa sababu wao wana sheria nyingine au vipi. Ukitizama nchi iko kimya, iko kimya sana. Sisi kama ACT kubwa hivi sasa tunalofanya ni kujaribu kukiandaa chama chetu kimuundo baada kupata wanachama wengi waliotoka kafu ya zamani, na kubwa ni kupata wanachama wengi. Kwa hivyo kama watu wanapita kwenye mitandao watakuta swala kubwa tunalofanya visiwani na bara ni kushusha tanga na kupandisha tanga na kutoa kadi mpya kwa wanachama wale ambao hawana kadi, na hasa wale waliotoka kutoka chama cha zamani cha kafu. Lakini nimegundua kwamba kumbe si wale tu, wanachama wapya wa rika zote na wengine hata wa CCM na vyama vingine wamekuwa wanajiunga na chama chetu. Muda wote kuanzia sasa tunategemea kukutana katika vikao vya kitaifa kuweka sawa mambo ya katiba na kurekebisha muundo ili tujenge ngozi mpya na kufanya lile tulokuwa na haki nalo. Kubwa kwa sasa ni kupita na kuhamasisha wanachama na kuwaeleza katiba yetu ilivyo mpya, kuwaeleza maandalizi wa uchaguzi wa chama ndani ya chama ambao unategemewa kufanyika wakati wowote kuanzia sasa, pengine mwisho wa mwezi wa Juni au pengine mapema Julai, ili tupate uongozi mpya. Lakini la pili ni kuendeleza na vikao vya ndani ambavyo tunaona hatuna makosa ya kutofanya, na kwamba vitisho tunavyopewa ni sehemu ya mapambano kati ya dola na vyama vya upinzani. Kwa hivyo tutaanza kusema yale yanayosemwa na viongozi wa CCM, tutaanza kuwajibu, si kwa matusi kama wao, tutawajibu kile kinachostahiki, na tutakwenda kwa wananchi chini kuwaeleza vipi tulivyo, vipi chama cha ACT kilivyo na vipi kinataka kuwa, na hivyo kuongeza hamasa ili tupate viongozi waliostahili na wazuri kujitayarisha kwa 2020.